Mengi, kwa nini unachanganyikiwa? Unapopita kwenye mabonde, kwa nini unachanganyikiwa? Unapoona milima imesimama mbele yako, kwa nini unachanganyikiwa? Mwenye enzi aliyekutengeneza anasema nitakuwa pamoja na wewe. Hii iliwapa shida wana wa Israeli. Wakati wanapita wamekutana na bahari, wakajua wako peke yao, wakajua wako na Musa ambaye mkononi mwa Musa ameshikilia fimbo. Fimbo kwa namna yoyote haiwezi kugeuka kuwa boti, haiwezi kuvusha watu. Hawa watu wakaogopa, hawa watu wakafadhaika, hawa watu wakachanganyikiwa. Lakini kumbe Mungu anasema usiogope, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unachanganyikiwa? Kwa nini unaona maisha magumu? Mungu amesema atakuwa pamoja na wewe. Kwa nini unaona biashara haitoki? Mungu amesema atakuwa pamoja na wewe. Kuanzia mchana wa leo, acha kujiogopesha mwenyewe, acha kutetemeka tetemeka ovyo, acha kufadhaika fadhaika ovyo, kwa sababu Bwana amesema atakuwa pamoja na wewe. Hata kama wanakuambia kazi huna kuanzia leo, wewe baki na neno moja, usiogope, kwa sababu wewe sio wa kwanza kufukuzwa kazi. Kwani wewe ni wa kwanza? Kwani waliofukuzwa kazi wamekufa? Si wanaendelea? Kwani unaogopa? Halo, haleluya! Punga namna hii kama tunasikilizana vizuri. Endelea kusoma pale, mtu wa Mungu.
Na katika mito haitakugharikisha.
Katika mito haitakugharikisha.
Uendapo katika moto.
Uenda iwe sijui ni pito la namna gani, unapokwenda kwenye hilo pito lolote hutateketea. Amini hilo, hutateketea, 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 hutateketea. Sema hutateketea Yeriko, hutateketea mwanamke, hutateketea kijana, hutateketea baba. Hata kama moto unauona umekolea, hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Kuja kukwambia changamoto ya afya ya akili ikoje, utakuwa umeshanielewa, ili kwamba changamoto yoyote isikutoe kwenye reli. Kwa nini? Kwa sababu hautateketea, hautateketea, hautaangamia, hautapotea.
Oh yes, amen.
Maana yake ni yeye aliye mwenye haki peke yake, ni yeye ambaye ameshika maagano na hukumu peke yake. Akisema ndio, amesema ndio, ndio yake ni ndio, hakuna wa kupinga. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mtakatifu wa wana Yeriko, mtakatifu wa waumini wake waliomfuata yeye ni mtakatifu, yuko safi.
Amen.
Kuna siku nilifundisha somo linalohusu utakatifu, kwamba Mungu anaposema mimi ni mtakatifu, maana yake ni mtu aliye hana doa, anatenda kwa haki. Halo, huyo ndo anaongea, usiogope, mimi Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli. Haleluya. Malizia pale. Kwa namna gani?
Ulikuwa wa thamani.
Mungu anasema kwanza, amesema kule mwanzo, ewe Yakobo. Pale kwenye Yakobo, ondoa Yakobo, weka jina lako, weka jina lako. Anasema usiogope, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nimekuokoa, nimekuita kwa jina lako, nimekuita kwa jina lako. Usifadhaike upitapo katika maji mengi, hayatakugharikisha, kwa maana mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe, nitakuwa pamoja na wewe, nitakuwa pamoja na wewe. Wapenzi, tuache kufanya ibada kama liturujia. Ndio maana tumetoka kwenye makanisa ya liturujia. Anaposema nitakuwa pamoja na wewe ni kweli, na kuna wimbo tunaimba pamoja na wewe. Tusiimbe kiliturujia, ni kweli tunakuwa pamoja na yeye, hawezi kutuacha. Haleluya. Anasema ametoa Misri kuwa ukombozi wako. Nilikuwa nawaambia watu Alhamisi, if I'm not wrong, kama sio Alhamisi basi Jumanne, Nikasema huko vitu wanavyomiliki kuna lile neno hapo, weka, sio maaskofu, sio wachungaji, sio wapendwa, watu.
Amen. Amen.
Endelea kusoma hapo.
Ili watu wapate kukuletea utajiri wa
Kumbe utajiri uko mikononi mwa nani?
watu.
Mwa watu.
Amen.
Mungu anasema unachotakiwa wewe ni kuacha malango yawe wazi. Sasa malango yanakuwaje wazi? Ni somo la siku nyingine. Amesema usiogope. Haleluya. Kwa nini amesema usiogope? Hicho ndo nataka nizungumzie leo. Haleluya.
Amen.
Mungu anasema ili watu wapate kukuletea utajiri na kuyaleta kwenye malango yako. Lakini kama afya ya akili haiko sawa, mchele yao wanapita na hela, wanatoka benki, lakini kumbe Mungu anasema ili watu wapate kukuletea. Malizia hapo. Mfalme waongozane na watu wao waulete utajiri kwako. Ninayo habari njema, ninatangaza mchana wa leo, kila anayelisikia neno hili, mwenye kuelewa, mwenye kufahamu, ninawaamuru hao watu ambao Mungu amesema wataleta vitu, wataleta utajiri, wakakujia katika jina la Yesu, wakakujia katika jina la Yesu, wakakujia katika jina la Yesu. Oh, pokea mwanangu, pokea. Watakuja wakiongozana na Mungu ambaye ni kubwa sana. Iende ikaone, ikaone, ikaone. Yes, ikaone.
Amen.
Ikawa na huyu, kwa sababu assignment aliyopewa huyu sio assignment yako. Kila mtu amepewa kitu chake. Mungu anasema ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Mungu mwenyewe anakuheshimu. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo akasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Na mimi ninakazia, mtu yeyote asikudharau. Anakudharau kivipi? Hata kama unafikiri miguu yako ni miembamba kama ya mbu, sawa, lakini kuna mahali inashindwa kukufikisha. Kuna mahali inashindwa kukufikisha. Halo, kuna mahali unashindwa kufika na hiyo miguu. Kwa nini mwenye mguu wa bia akudharau wewe? Kwani anakubebea wewe unapoenda Kariakoo anakubeba? Si unaenda mwenyewe. Mwambie jirani, mwambie tuheshimiane bwana. Mwambie tuheshimiane. Tuache kudharauliana. Haya, mwingine atainuka atasema, oh, mimi ni mrefu hapa kuliko wote. Sawa, lakini kwani mizigo yangu unanibebea wewe? Mimi na ufupi wangu mizigo yangu nabeba mwenyewe. Kwa nini tunasumbuana? Kwa nini tunasumbuana? Huo ni ukosefu wa afya ya akili iliyo bora. Ndio maana tuna kazi ya kukaguana kaguana. Unaangalia yule ukavaaje, haikuhusu. Nilivyovaa mimi ndio hivyo nimevaa, na ndio nimetoka, na ndio nishamaliza hivyo, na nimeshakuja ibadani, nimeshalipokea neno, naenda zangu. Haleluya. Wewe baki na changamoto ya afya yako ya akili ya kunijadili lile nguo halijampendeza. Mimi nimeshapokea kwamba wafalme wataongozana na watu wenye mizigo yangu, watakuja wataniletea. Tikisa jirani yako, mwambie hivi unaielewa? Mwambie tuheshimiane humu ndani.